Kuchuma dawa. Umetokaje huko?
Nimetoka nimetoka shimoni kwenye shimo refu.
Ukatokaje?
Sasa nimetoka nimesikia sauti ikiita njoo.
Ikaitaje?
Leta njoo.
Alikuwa kwenye nyumba ya masista, ni sista wa kanisa Katoliki, alikuwa ndani ya nyumba ya masista kule Mbeya. Yesu amemtoa.
Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 njoo, njoo kwa jina la Yesu. Majeshi ya Bwana yako hapa, majeshi ni majeshi ya Bwana, yanaua kabisa, yanaua kabisa, hawawezi kabisa, yamekwisha kabisa, wamekwisha kabisa. Cheza! Hey! Sasa nilikwambia, nilikuwa nafundisha kwa habari kwamba Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Na kwamba Mungu alipowaumba watu amewaumba ili wawe na hatua mbalimbali za maendeleo yao. Ndiyo maana Mungu akaumba mbingu na nchi kwa siku 6, akijaribu kutufundisha kwamba kila maendeleo ya mwanadamu yana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano na siku ya sita yanakamilika. Na mahala pengine akatuambia hatua za mwenye haki huelekezwa na Bwana. Kuna mahala pengine akatuambia ni hatua kwa hatua, huku kidogo na huku kidogo. Kwamba Mungu alivyoumba ulimwengu ameumba kwa namna kwamba lazima mtu apate maendeleo. Ndiyo maana ukiangalia hata viumbe vinapitia hatua kwa hatua kuendelea. Ukiangalia hata mafunza wanaendelea. Utaona funza anaanza kama yai, baadaye mabuu, baadaye sijui nini, baadaye anakuwa mdudu kamili. Kuonyesha kwamba Mungu ni Mungu wa maendeleo. Na hata unapookolewa, kinachotarajiwa sasa ni maendeleo ya wokovu. Unapookolewa halafu unakaa mahala pamoja muda mrefu sana, ni vizuri ugundue kuna tatizo mahali. We serve God of development, spiritual and physical. Kunakuwa na hatua fulani fulani, hatua fulani fulani, hatua fulani fulani za kumjua Mungu na hatua fulani fulani za ustawi katika Mungu. Lakini nikasema sasa kuna vitu fulani fulani ambavyo vinaweza vikachelewesha hatua za maendeleo ya mtu. Ndiyo maana nikaanza kufundisha sasa hatua iliyocheleweshwa. Ulitakiwa kupiga hatua kubwa kubwa, baadaye uwe mheshimiwa mbunge, lakini sasa umebaki tu kuwa diwani wa kata ya Magurumbasi. Ulitakiwa upige hatua tangu uanze wizarani pale, angalau sasa unaelekea kuwa mkurugenzi, lakini wewe umebaki pale pale na masters yako na PhD yako. Wale wenzako naona wanakuja tu wanapiga pale miaka miwili mitatu, nasikia promotion, anakwenda anakwenda. Ulitakiwa wewe angalau na wewe ufike kwenye hatua ya kujenga kijumba chako, lakini sasa wewe uko pale pale miaka yote, na sasa unataka kuzeeka. Unaanza na kupata wajukuu kwenye chumba kile kile kimoja, na baadaye sasa mazishi yatafanyikia pale pale kwenye chumba chako. Baadaye unasema jamani, msiba usifanyikie hapa kwa sababu hatuna nafasi. Tukasoma andiko linalosema akiwepo mtu mmoja akaishi miaka 100 Na akazaa watoto wengi. Na huyo mtu hakupata maziko mazuri, na nafsi yake mtu huyu haikushiba mema. Naam, nasema mimi, ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu yule. Kwenye Biblia maana yake tangu umezaliwa haukushiba mema. Umekuwa mtu wa msukosuko tu, msukosuko tu, msukosuko tangu maisha yameanza. Tangu kijijini wewe ni msukosuko tu, matatizo tu, matatizo tu, matatizo tu. Unapata unafuu mwezi mmoja, unaingia kwenye matatizo tena. Ni kweli kwamba wakati mwingine Mungu anaruhusu matatizo kutufundisha kwenda katika njia sawa sawa. Sometimes God trains us through problems. And the problems that are brought by God as a matter of training, we don't call them problems. We just call them God's way of hardening us to make us better soldiers. Hiyo hatuiti matatizo, tunaita tu ni namna ya Mungu ya kutuimarisha na kutufanya askari imara, ili kwamba siku moja tutakapokuwa watu wazima, tuko wazee wenye miaka 120, wajukuu zetu wakiwa wametuzunguka, tunaanza kuhadithia safari za maisha yetu, kwamba tulipokuwa vijana sisi tulirudisha msukule, watu wakapiga kelele tukaendelea. Tulipokuwa vijana sisi tulifufua wafu, watu wakapiga kelele tukaendelea. Tulipokuwa vijana sisi tulitikisa miji, matunda yakaanguka chini, hatukusikiliza mtu. Na tutawaambia watoto wetu, tunaweza kusummarize historia za maisha yetu kwa kutumia neno moja tu, kwamba we were soldiers. Tunaweza kufupisha historia ya maisha yetu kwa kutumia neno moja kwamba tulipokuwa vijana sisi tulikuwa askari wa jeshi la Bwana. Lakini sasa lazima tuwaonyeshe pia tulianza kwenye ngazi ya chini, tukaanza kwenye ngazi ya chini, tukaanza kupanda, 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 kupanda. Lakini kama tutasimulia hadithi zile tuko kwenye ngazi ya chini bado, tutakuwa hatujatimiza kusudi la Mungu. Sasa leo nataka nianze kukufundisha hatua yako ya kupiga. Ulikuwa una kiduka kimoja pale Keko. Kile kile tangu mwaka 1985, kile kile sasa kimeanza kupungua, maana yake sio maendeleo. Ulikuwa uko pale pale. Unatakiwa kuwe na hatua, hata kama ni hatua ya sisimizi, lakini ni hatua. Uone ni hatua. Na sasa hatua ya mtu inaweza ikacheleweshwa na ndugu zake. Hatua ya mtu inaweza kucheleweshwa na ndugu zake. Sasa leo tutaangalia hatua iliyocheleweshwa na ndugu zako. Ulitakiwa upige hatua, pige hatua, lakini ndugu zako wamechelewesha hatua yako. Tuliangalia kwa habari ya Rebeka, lakini leo tutaangalia hatua imecheleweshwa na ndugu zako. Amen, amen. Vizuri, sasa tufungue wote kwa pamoja tuone kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Taangalia hatua iliyocheleweshwa na ndugu zako. Genesis chapter 4 and verse 1. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kain, akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Hilo neno nimepata mwanaume kwa Bwana unaweza kulipigia mstari kwamba hakuna swali kwamba Kain alikuwa ametoka kwa Bwana. Usiwaze kabisa Kain alizaliwa muovu au mbaya. Ujue kabisa nimepata mtoto mwanaume kutoka kwa Bwana. Usifikiri uuaji wa Kain umeunganikana na namna alivyozaliwa. Alivyozaliwa ni vizuri tu, alipatikana kutoka kwa Bwana. Mstari wa pili, akaongeza kumzaa ndugu yake Habili. Ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kain alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wake wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za Bwana za wanyama. Bwana akamtakabali Kain, akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kain hakumtakabali wala sadaka yake. Kain akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili. Ule mstari wa 8, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake akamuua. Sasa ninaomba hapa unisikilize sana. Nimesema Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua, na anawapa watu hatua kwa hatua. Mungu anataka utoke kwenye hatua ulionayo ya duka moja uingie kwenye hatua ya maduka mawili, maduka matatu, supermarket, umiliki kijiji. Mungu anataka uhame kwenye hatua ulionayo ya kashamba kamoja, mashamba mawili, mashamba matatu, mashamba manne, umiliki estate. Mungu anataka hame kwenye digrii moja ulionayo uingie kwenye masters, uitwe daktari na uende mbele. Mungu ndiyo mapenzi yake hayo. Sasa hatua hizi za kuendelea zinaweza kucheleweshwa na ndugu. Tumesoma kwenye Biblia habari za mtu mmoja. Huyu mtu jina lake alikuwa anaitwa Adamu na mkewe alikuwa anaitwa Hawa. Huyu mtu akazaa watoto wawili, wanaume wote. Mmoja akamwita jina lake Kain na mwingine akamwita jina lake Habili. Wakazaliwa kutoka kwenye familia ya baba mmoja na mama mmoja, watoto wawili. Lakini kila mtoto akaanza biashara zake tofauti. Mmoja akaanza biashara za mashamba. Yeye analima matikiti maji, analima mafenesi, analima nyanya, analima machungwa na akawa na supply machungwa sehemu nyingi ingekuwa leo. Na huyo kaka mdogo na yeye akaanza biashara za ufugaji. Yeye akaanza kufuga mifugo, shamba la nguruwe, kuku, wanyama mbalimbali. Wote hawa wakaanza shughuli zao binafsi. Ingawa ni wazaliwa wa tumbo moja, lakini wakawa na shughuli binafsi. Kila mtu na shughuli yake. Huyu shughuli za ufugaji, fuga wanyama, huyu shughuli za ukulima. Kila mtu akafanikiwa kwenye eneo lake. Na tatizo lililotokea sasa kwenye mafanikio yalipoanza, kukaanza kuwa na matatizo. Mwingine katika shughuli za biashara zake, huyu akaamua kuwa mwaminifu kwa Mungu. Wote kwa kimsingi wote waliamua kumpelekea Mungu vitu. Wakasema, Mungu, umenibariki sana kwenye kampuni yangu hii ya kufuga wanyama. Anabeba wanyama anapeleka kwa Mungu. Na huyu bwana, Mungu umenibariki sana kwenye shughuli yangu hii ya mashamba. Nimelima bustani, nimepata nyanya, nimepata vitunguu, nimepata kabichi, nimepata hiki. Naye anabeba anapeleka kwa Mungu ili abarikiwe na Mungu. Tofauti iliyokuwepo kati ya hawa ndugu wawili, wakati wanakwenda kumwabudu Mungu, kupeleka vitu vyao mbele za Mungu, huyu mmoja aliyekuwa anafanya biashara za mashamba, anapotaka kupeleka kwa Mungu akamtolee Mungu, anaangalia manyanya yaliyolegelege yale manyanya yaliyobunguliwa bunguliwa yale, na vile vitunguu vyenye chongo chongo vile, na yale maembe yenye wadudu wadudu wale, anachambua yale maembe ya hovyo hovyo yale yasiyo mazuri, anapeleka mbele za Mungu, alafu anapiga magoti anasema, Bwana, nimekuletea mazao yangu ya kwanza. Mungu kule mbinguni anayachungulia yale matunda, anasema anyway, kwangu kuleta si kuleta, lakini unaleta nini ndio cha muhimu sana. Wote wakawa wanapeleka mbele za Mungu, kila mtu biashara yake inaendelea vizuri tu, wa mashamba inaendelea, wa mifugo inaendelea. Lakini cha ajabu sasa, huyu mwingine mdogo yeye akagundua hivi, kwanza Mungu anapenda vitu vizuri, kwamba unapotaka kumtolea Mungu kwanza uchambue. Ukimwona yule kondoo kwanza mnene, kwanza hana kilema, hana malaka malaka wala madoa madoa, huyo ndio mbegu, mpeleke kwa Bwana. Huyu mwenzake akawa anachambua, anaona huyu mzuri, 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 ndiye anabeba anapeleka kwa Bwana.
Walipokuwa wanafanya namna hiyo hawa watoto wawili, siku moja wakaenda mbele za Bwana wakajenga madhabahu yao. Unajua zamani walikuwa wanajenga madhabahu. Unajenga madhabahu kama kuni hivi, alafu sadaka yako unaiweka juu pale, mnakwenda wote mnapiga magoti mbele za Bwana. Wakaenda wote wawili, siku moja ikatokea sasa wote wanampelekea Bwana. Basi watoto wa baba mmoja na mama mmoja wenye makampuni mawili tofauti, wanafanya kazi mahala tofauti, mwingine Vodacom, mwingine Tigo, mwingine Tanloads, mwingine anafanya kazi tofauti, lakini uaminifu wao unatofautiana. Unajua Mungu ni wa ajabu kwamba Mungu anapokubariki, kwa kadiri unavyozidi kuwa mwaminifu ndivyo unavyobarikiwa zaidi. Ndiyo maana Yesu akasema kwamba aliye na kitu ataongezewa, lakini ambaye hana kitu, hata kile kigali kidogo alichonacho kitapata ajali, kitakufa. Maana yake ni nini? Aliye na kitu ana nafasi ya kukitumia kile kitu kupata vitu, lakini ambaye hana kitu hana cha kutumia ili apate vitu. Ndiyo maana hata zamani Agano la Kale Mungu alikuwa anatenda muujiza kupitia kitu. Hakuna mahala ambapo Mungu alitenda muujiza kupitia hewani, hakuna, sahau. Mungu alikuwa anatumia kitu. Akamwambia Musa, una nini mkononi? Nina fimbo. Unaona, anatumia fimbo. Anamwambia weka fimbo yako chini, inageuka kuwa nyoka. Eliya akamwambia yule mwanamke, una nini ndani ya nyumba yako? Nina mafuta kidogo. Akamwambia akatumia mafuta kufanya muujiza. Mungu akamwambia Musa, chukua majivu ya rushe hewani, yatageuka kuwa chawa juu ya Misri yote. Anatumia majivu. Mungu anatumia kitu kufanya muujiza. Na vile vile aliye na kitu anaongezewa, asiye na kitu hata kile kidogo ananyang'anywa. Ndiyo maana maandiko yanasema yeye atapanyaye hapungukiwi na kitu, lakini yeye azuiaye huendelea kuwa muhitaji. Basi kaka wawili wote wana makampuni tofauti tofauti, wana biashara tofauti tofauti, wakaenda kwa Mungu. Mmoja akachambua Mungu na kuletea wewe kondoo wanono. Akachagua kwenye kondoo wanono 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 vizuri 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 vizuri. Mimi kuna mwalimu wangu mmoja alinifundisha wakati nikiwa nasoma chuo, akaniambia ukitaka kumtolea Mungu ukatoa kitu halafu hujasikia umeumia, hujatoa bado. Akasema ndiyo maana unamuona kwamba Mungu akamjaribu Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, nitolee mwanao wa pekee umpendaye Isaka. Unaona, nitolee mwanao wa pekee umpendaye Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Ni hivi, Mungu akasema nitolee mwanao wa pekee umpendaye, uliyempata uzeeni na huwezi kupata tena, huyo huyo nitolee. Naona Mungu alikuwa analenga kwamba kitamuuma sana Isaka kitendo, Ibrahimu kitendo hicho, lakini Ibrahimu akamtoa. Kwa kawaida Mungu anapenda tusimtolee kilema, tusifanye mambo. Unajua vitu vyote ni mali ya Mungu. Fedha ni mali yake, magari ni mali yake, vyote ni mali yake. Na anapotuambia tumtolee, maana yake sio kwamba anataka kupima uaminifu wetu tu, kwa sababu vyote ni vya kwake. Basi kaka hawa wawili wenye makampuni tofauti tofauti wakaenda mbele za Bwana. Mmoja kabeba nyanya zake, nyanya chungu, pilipili hoho, pilipili mbuzi na mengine ameweka kwenye madhabahu yake, anaangalia Bwana, naomba unibariki. Mwingine huyu kachukua kondoo wake, mifugo wake walionona, kaweka mbele za Bwana. Walipokuwa wamepiga magoti mbele ya madhabahu hiyo, walikuwa wanasubiri moto ushuke. Moto wa Mungu ukashuka kwenye sadaka ya Habili. Moto wa Mungu ukatafuna kuonyesha sadaka hii imekubalika.
Oh, maskini kaka mkubwa wa familia amefumba macho bila shaka kusubiri moto wa Mungu ushuke. Haushuki kwenye nyanya, haushuki kwenye maembe wala kwenye matango yaliyoharibika. Alipokuja kufunua, anamuona Habili, utukufu wa Mungu umemfunika. Anamuona Habili, baraka za Mungu zinamiminika. Anasikia mbingu inasema, nimemtakabali Habili, nimemkubali Habili, napendezwa naye. Akaanza kusema mimi, mimi. Unaona, tatizo linaanza hapo kwenye familia. Tatizo linaanza mmoja anapoanza kukubalika kuliko wengine. Baraka za Mungu zinakuwa halisi juu ya mtu mwingine. Wanamuona anapenya penya, anaanza kufanikiwa, tatizo linaanza kwenye familia. Sasa huyu bwana alipokuja kufumbua macho, akaona nyanya zake ziko pale, Mungu amezipa mgongo. Akakasirika kweli, akasema namuua ndugu yangu. Unaanza kuona sasa wivu unaelekea kwenda kuua. Ni ndugu wa baba mmoja na mama mmoja, familia moja, lakini sasa wivu unataka kuua, anataka kumuua. Kumbe amekasirika moyoni, ana kinyongo moyoni. Ndugu yangu, mambo yamemwendea vizuri. Kwanza mimi ni kaka mkubwa. Imekuwaje Mungu mwenyewe hata si mwangalifu kujua kuna kaka na dada? Mimi ni mkubwa, Mungu si mwangalifu kwenye kuleta baraka zake. Inakuwaje Mungu hata haangalii mimi ni mkubwa wake, anabariki bariki hovyo hovyo tu, hajui kwamba mimi ndiyo mkubwa wake. Unaanza na mkubwa bwana, utaratibu. Mungu haanzi na mkubwa. Ulizaliwa zamani sana na amezaliwa jana. Mungu anaangalia moyo wa mtu mbele zake. Mungu haangalii sura, Mungu haangalii uso, Mungu anaangalia moyo. Ndio maana unaweza kumuona mtu anapiga kelele, jamani, tunaona ufufuo na uzima, nyie juzi juzi tu mmeanza mkiwa kule Ubungo mlimani, sisi tulikuwepo tangu karne ya kwanza hivi na hivi. Ulikuwepo tangu karne ya kwanza. Je, ulitenda yaliyotakiwa kutendwa? Mimi bwana, unajua sisi tulikuwepo. Hapana, sio mambo hayaendi kwa karne, mambo yanaenda ulitenda unachotakiwa kutenda. Je, wewe ni mwaminifu mbele za Bwana? Ndicho Mungu anachoangalia. Mungu haangalii urefu wa mtu, haangalii ufupi wa mtu, haangalii sura ya mtu, haangalii wakati wa mtu, bali wakati na bahati Mungu huwapa watu wote. Mungu anachoangalia ni nini moyo wako mbele zake. Mungu anaangalia moyo. Sasa akakasirika huyu bwana kwamba Mungu, huyu Mungu gani huyu? Bila shaka Habili huyu amefanya kujipendekeza pendekeza, kwa sababu Mungu haangalii mimi ni kaka mkubwa. Alafu Mungu anapiga kelele kutoka mbinguni, nimemkubali Habili, nimemkubali Habili, Habili mwanangu. Kaini uso umekunjamana kweli, lakini kajifanya ameunyosha uso, kasmaili tu, kamwambia mdogo wangu, twende nani, twende tukatembee uwandani. Uwandani, moyoni analia, alafu usoni anakwambia twende tukawasalimie wazazi Mbeya. Moyoni analia, amekasirika kwa sababu ya mafanikio yako ya kiuchungaji chako hicho, amekasirika kweli, alafu anakwambia twende tukawasalimie wazazi Bukoba. Ana laki, anakupeleka kwenye ngome ya wachawi kule, akakuwekee vitu hapo. Unamuona kabisa moyo unalia, alafu anasema maneno, twende twende uwandani, kakaangu, twende uwandani, twende tukale chakula cha pamoja Best Bite, twende Sea Cliff, twende sijui Movenpick. Anaishi huyo, anaishi huyo. Ni kama mimi siku moja, mtu mmoja mkubwa mkubwa, yani mkubwa kubwa, ambaye mimi mara ya mwisho kuongea naye ni muda mrefu. Nikashangaa siku moja akanipigia simu, askofu, naomba uje hapa hoteli fulani tukutane, kuna maongezi. Baada ya miaka mingi hivyo, wewe ndio unakumbuka maongezi sasa hivi? Nikasema inabidi nipige maombi hapa. Piga maombi, Mungu ananionyesha ana mtego wake hapo. Kisha tegesha mtego hapo, nikamwambia kama kuna kukutana tukutane bonde la kukata maneno Kawe, na sio hotelini. Ili kwamba kama umetega mtego pale, ukija kutega kwenye bonde la kukata maneno, Kuna malaika wanalinda masaa 24. Utapigwa hata kabla ibada haijaanza, utakuwa shabaki majivu majivu, maana Mungu wa bondeni ni Mungu wa mlimani pia. Unaona? Lakini anavyoongea kama yuko excited, bwana askofu, najua hatujaonana muda mrefu, sasa inabidi tuonane, niko mahali fulani, hebu njoo ili uone wewe sasa nimeitwa. Kumbe hujajua kuna waya zimetegwa, kuna waya. Kumbe wewe unasema tuje tule dina, kumbe ni twende uwandani. Unasema wewe tuje nikusaidie, kumbe ni twende uwandani. Unatakiwa mtu akiwa anaongea umwangalie usoni, je, hii ni twende uwandani au ni vipi? Uangalie kabisa, huyu mjomba mbona, huyu dada mbona, huyu mbona, uchungulie vizuri. Anaweza kuambia twende, kumbe ndio kwisha. Akasmile Kain, mdogo wangu, haleluya, twende uwandani mdogo wangu, haleluya. Alafu Habili akaona asante mdogo wangu, kumbe wakafika uwandani. Walipofika uwandani tu, Habili yuko busy anafurahia, Mungu nakushukuru sana, sadaka yangu imefanikiwa, nakushukuru angalau nimejenga nyumba, nakushukuru angalau mimi nimeolewa, nakushukuru angalau mimi nina watoto, nakushukuru angalau nimeokoka. Anasema namna hiyo moyoni mwake, anastukia jiwe, jiwe kichwani, pa kaka nini la pili, kaka nini la tatu, pa kanyaga kanyaga, pa. Alafu anasema mjinga mkubwa wewe, unajifanya sadaka zako zimepokelewa, hujui kwamba mimi ni kaka. Kifo. Akagawiwa kifo. Unaona, anagawiwa kifo kwa sababu amefanikiwa sana. Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Yesu akasema sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa hiyo akafa Habili. Kitendo hicho kikamuuma sana Mungu wa mbinguni. Mungu alipoiona damu ya mtu anayetenda mapenzi ya Mungu inamwagika, Mungu akakasirika sana sana sana. Kama nilivyokasirika mimi nilipoona watu wanapiga watu mabomu kule Arusha, mimi nilikasirika sana sana. Nataka ujue hiyo, hata kama umekuja kunipeleleza ujue mimi nilikasirika sana, kwa sababu Tanzania haitakiwi damu kuwa inamwagika hovyo hovyo. Mambo ya kipuzi namna hiyo hayatakiwi kufanywa na watu wenye akili timamu. Unisikie vizuri. Mambo ya kipuzi kama hayo ya kuua watu hayatakiwi kufanywa na watu wenye akili timamu. Yanatakiwa afanywe na watu machizi. Sasa kama mtu mwenye akili timamu anafanya hivyo, unajiondolea heshima yako. Hakuna heshima anayopewa mtu anayemuua mtu kwa namna yoyote. Killing a human being is unjustifiable in any way. Let me say again, killing is unjustifiable in any way. Kwamba mauti ya mtu, kumuua mtu hakukubaliki kwa namna yoyote ile. Kama wewe uko hapo unanisikia, mimi nakwambia sasa. Amebadilisha ujumbe wake anaanza kurukia. Mimi nakwambia sasa, kumuua mtu kwa namna yoyote. Kumuua mtu kwa namna yoyote. Unajua uhai wa mtu unatoka kwa Mungu. Na damu ya mtu ikimwagika kwenye nchi, nchi inaanza kuwa chini ya laana. Unapoona damu za watu zinaanza kumwagika kwenye nchi, unaona damu inamwagika ya mtu amepigwa na watu, laana inaanza kwenye nchi. Msituletee laana kwenye nchi yetu bwana. Kama yamewashinda, fungeni vilago vyenu, ishieni zenu. Kama yamekushinda acha. Unajua, let me tell you something. Kuna sababu gani utawaambia watu wakuelewe kwamba nimeua mtu? Utasema hivi, nimemuua kwa sababu alinichokoza. Bado sio sababu. Kuna namna wanavyotendewa wachokozi. Nimemuua kwa sababu aliua mwanangu. Bado haikubaliki. Kuna namna wanavyotendewa watu walioua. Nimemuua kwa sababu hakuna sababu ya kuua inayokubalika. Hakuna. Hamna. Hamna. Haipo. Nasema haipo. Kama unakubali ni wewe tu, lakini haipo. Na mimi kitendo hicho ninakilaani sana katika jina la Yesu. Na asiyekilani na yeye ni mwenda wazimu. Kwa sababu waza angekuwa aliyepigwa risasi ni mama yako mzazi.
Kama aliyepigwa risasi ni mama yako mzazi, maana leo hii ungekuwa yuko Arusha msibani wewe. Kama aliyepigwa ni mama yako mzazi au ni baba yako mzazi au ni mdogo wako, ungekuwa Arusha msibani, umekaa msibani, unajiuliza kweli wamempiga mama yangu. Wewe unaona jambo hilo ni sawa kwa sababu aliyeuawa sio ndugu yako, ni ubinafsi wako. Lakini mtu yeyote mwenye akili sawa hawezi kukubali mtu afe kwa namna yoyote. Jambo hilo sio zuri na linatakiwa lisahihishwe mara moja kwa jina la Yesu. Kama unakubaliana mimi, mwamvuli juu. Kama unasema umekosea, na wewe unyoshe mwamvuli juu na